Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Hapa tunaenda kuonyesha kwa haraka jinsi ya kununua coin kwenye spot market bila ya kutozwa fee kwenye Binance Exchange. Sasa tutatumia feature gani? Hapa ndo tupo kwenye spot market, na ukitaka kuipata spot market unakuja hapa ambako wameandika trade, maeneo haya hapa unaona kwenye hii alama, sio hapo, kwenye alama hii hapa hapa walikuandika trade, utabofya hapo, itafunguka sehemu kama hii. Ikishafunguka wewe utakuja hapa walikuandika spot. Ehe, sasa wewe utaki spot, unataka kununua coin, kuconvert coin kutoka kwenye coin moja kwenda coin nyingine bila ya kutoza fee yoyote, kwa sababu ukinunua kwa mfano hapa unataka kununua Pepe kwa kutumia USDT. Kwa hiyo ukinunua wanakwambia fee wataikata, estimated fee itakuwa ni Pepe zako ulizonunua, kwa hiyo maanake watazipunguza. Sasa ili kuikwepa hiyo fee, unatakiwa uje hii sehemu ambayo wameandika nani hapo walipoandika convert, maanake utaenda kuconvert USDT zako kupeleka kwenye Pepe. Kwa hiyo unakuja sehemu hiyo walikoandika convert, umeona neno convert, utabofya. Ikishabofya hapo convert itafunguka namna hii. Ikishafunguka unafunguka uwanja huo. Kwa hiyo hapa ndipo upo kwenye uwanja wa kuconvert. Umeona hapa upo kwenye uwanja wa kuconvert. Sasa una convert nini hapa? Kwa mfano labda unazo USDT zitakuwa hapa juu, utaconvert USDT zako kupeleka kwenye nini? Kupeleka kwenye hiyo coin unayotaka. Kwa mfano kama mimi, yani hapo unaweza kuconvert coin yoyote. Kwa mfano kama mimi hapa nataka ni convert coin ambayo ninayo ambayo inaitwa ile inaitwa SEC, maana ni electronic cash hiyo. Nataka ni convert nipeleke kwenye nibadilishe iweze kuwa Pepe. Sasa nafanyaje? Narudi pale kwanza kwenye wallet kwa sababu nimeweka automatic investment, kwa hiyo coin zote zinajiinvest automatically. Kwa hiyo nakuja kwenye hili hapa na napiga hiyo, naenda kule na bofya hapo, itafunguka. Umeona, nakuja na redeem hizo coin zote so ataniambia naziredeem, naweka ndio, nabofya faster redeem. Kwa hiyo napiga namna hiyo, maximum nataka nizitoe zote maximum, sawa, maximum hizo hapo. Kwa hiyo nabofya confirm. Nikibofya confirm ataniambia hapo redemption completed. Kwa hiyo narudi kwenye wallet. Nikisharudi kwenye wallet nitaziona zile tayari zimeshatokea huku kwenye wallet yangu ya nini, kwenye wallet yangu ya spot utaziona hapo zinasoma hizo hapo, ziko hapo juu. Kwa hiyo naenda kuziconvert hizo dola 4.91 nazipeleka kwenye Pepe. Kwa hiyo narudi hapa kwenye trade, nakuja napiga convert. Kama huja subscribe kwenye hii channel hakikisha una subscribe kupata video nzuri kama hizi. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nimeshaichagua SEC na inanionyesha idadi ya SEC zilizopo kwenye wallet yangu ambayo ni spot wallet. Zipo SEC hizo hapo, nataka kuzibadilisha hizo nizipeleka kwenye Pepe. Kwa hiyo nakuja hapa nachagua coin ambayo inaitwa Pepe. Kwa hiyo napiga hapo naandika hapa Pepe. Napiga naandika nini? Pepe. Hiyo imetokea, kwa hiyo naweka hapo. Mimi sasa umeona na convert SEC naleta kwenye Pepe. Wewe kama utakuwa una USDT Basi utaconvert USDT kupeleka kwenye coin ambazo unataka. Kwa hiyo nabofya maximum, zinajiandika hapo zote. Kwa hiyo ananiambia kwa kiasi hiko cha SEC utakacho convert utaenda kupata Pepe hizo hapo. Kwa hiyo baada ya hapo nakuja na click hapa preview conversion. Unabofya mara ya kwanza kwenye preview conversion. Umeona, utaona inasoma sekunde, kabla haijafika sekunde kadhaa unabofya convert. Umeona? Kwa hiyo hapo tayari unakuwa umesha convert iwe si hizo coin zako kuzipeleka kwenye coin unazotaka. Ukirudi kule kwenye home utaweza kuziona pale zipo kwenye spot wallet yako. Kwa hiyo ukija kwenye wallet hapa utaziona. Nikirefresh hapo utaona inanionyesha kwamba zimekuja Pepe, utaziona mapepe hapo mengi hapo. Kwa hivyo ndivyo jinsi tunavyoweza kuconvert coin moja kupeleka kwenye coin nyingine. Hizo hapo umeziona Pepe zipo hizo hapo, zipo Pepe hizo hapo kama unavyoziona, na zinaenda kuwa invested automatically. Kwa hiyo ninaenda kuearn kwa kuziinvest automatically, unaona? Kwa hivi ndivyo jinsi tunavyoweza kunini kuinvest, kuconvert coin moja kupeleka kwenye coin nyingine. Umeona, naenda kuinvest flexible. Confirm na zinvest. Kwa tayari nimesha ziinvest hizo. Kwa hiyo zenyewe zinaenda kujiinvest automatically, zitakuja kuongezeka hapo kwenye hizo za kinaruna hapo. Umeona Pepe hizo tayari zimeshakuwa invested automatically. Asanteni sana kwa kunisikiliza.